Bana, mimi siwezi ishi na wewe.
Mama Candy, ongea na your brand new second hand anirudishie vitu zangu.
Tafuta maisha yako.
Hey.
Sasa mimi nitaongeaje naye Tyson? Si ndio huyu hapa, niende wapi?
Juu
Unasikia huyu baba huyu anitaki.
Aleleshe mtoto na mimi sitaki kujua, mimi sitaki kujua.
Pia wewe unitaki. Sasa mnataka niende aje?
Tafuta maisha yako.
Niende wapi?
Kila mtu atafute maisha yake. Mimi nishaondokea, niko na maisha yangu.
Mi sina anything sahi.
Utajipanga.
Sina anything.
Pia mimi sina kitu yoyote ati yako.
Mi nisharudisha kila kitu.
One condition. Kama utataka tukae na wewe tena, mambo ya title deed hiyo unataka sahau. Hiyo ndio kitu naweza sema.
Sasa nitasahau aje na ili hali ni ya Tyson?
So kama anataka kama
Usiniambie ni ile hali ni ya mtu, mambo ni mawili.
Hiyo title deed ni ya Tyson.
Utakaa na mimi ama nipatiane title deed tu, utafute maisha yako.
Under that.
Mambo ni mawili. Ukikaa na mimi, nothing to do with title deed.
Sasa unajua
Hello, hello guys, welcome to JM Show. So guys, we are still following the story of Tyson na bado maneno haijakuwa vile inafaa na tunahitaji haki itendeke. Na Mama Candy alisema Baba Candy, that is Steve, yeye ndiye ako na title deed na alimuita na ameitikia wito. But before we continue guys, ensure you subscribe, you like, you comment and you can also share. Ni aje Steve?
Mzuri sana, mzuri sana Jay.
Uko poa?
Mimi nashukuru, labda wewe.
Niko poa kabisa. Yeah, unajua last time tuliachana na ulikuwa umeleta logbook na gari.
Kweli kabisa. Ni kweli.
Yeah, so umeitwa hapa kwa sababu ya maneno ingine hapa yenye imetokea, na nikidhani Mama Candy alikuambia kitu yenye ulikuwa unafaa kuleta.
In fact hata time yangu inaniacha. Mimi ameniita, amenipigia simu, akaniambia kwamba nikuje, sijui kuna mazungumzo. Sasa nikashindwa ni mazungumzo gani tena, najipata niko hapa kwa kikao.
So hakukuambia ni nini haswa?
Nadhani tulikuwa tumemalizana ile kitu ilikuwa ya maana last time ni ile logbook na gari nikadeliver. So nashindwa tena, mmeniita tena hapa na shida yangu ni nini ama makosa yangu ni gani? And I did what I could na nijiondoe pia mimi kwa hiyo shughuli nikajitoa. That's what I did.
Okay, Mama Candy unaweza mwambia?
Steve, habari?
Nzuri.
Nilikupigia simu, si ndio?
Ni kweli Eliza.
Ukuje. Kenye imefanya ukuje hapa ni urudishe title deed ya huyu kijana.
Title deed gani? Ya nani? Mi kuna title deed ulinipatia ati ya huyu kijana. Is there any title deed ulinipatia ukaniambia hii ni ya huyu kijana?
Kwani hiyo shamba yenye unaishi ni ya? Hiyo shamba yenye sahi yenye unaishi ni ya nani?
Eliza nisikize, Eliza nisikize na unisikize vizuri. Kutoka tuanze hizo enzi zetu tukiwa kitambo, uliniambia nini? You are the one funding me. Unakumbuka kitu kama hiyo? Kuna vitu ulikuwa unanipatia. Unaniambia tunajijenga for future. Ukimalizana na mambo ya masomo, ukikuja tutakaa. Si ni ukweli? That's why ukanipatia gari.
najipanga na mali yangu.
That's why ukanipatia pia hiyo title deed ya shamba nijenge.
Ni mali yangu nimeenda kubrag nayo, si ndio?
Unakumbuka ukinipromise utanioa?
Ukanisupport na ile. Wacha mambo ya kuoana, wacha mambo ya kuoana bana.
That's why nilikupatia hiyo title deed kwa sababu kwani uko na nio tukuje kukaa wapi na yet haukuwa na anything.
Wacha mambo ya kuoana kwa saizi. Tunaongelea hiyo situation hiyo ya saizo. Nini ulikuwa unaniambia nifanye? Ulikuwa unaniambia ni aliniambia niweke, nijipange nayo.
Mi kenye najua sina title deed. Title deed iko na Steve.
Bana, wacheni kunitisha tisha bana.
Sasa kama mnataka title deed, muande Steve. Mimi sina anything.
Sasa tunamuanda na wewe ndio ulipeana hiyo.
Sasa ni hey,
Ah, mimi nilimpea aeke, sawa, na akachange kwa jina yake.
Sasa mama ndio ulikuwa sugar mami wake.
Mimi sina title deed.
yani
So hiyo jina,
Title deed zote umechukua ukapea mtu wako. Mnaendelea tu kujinice huku na mnatubeba tu fala sisi wote. Pea Jason vitu zake.
Ni venye alikuwa amenipromise, ni venye alikuwa
sasa je,
Anakupromise na amenipromise, unaona
amenipromise. Sawa.
wacha nikuulize sasa, wewe umepromisiwa utaoleka, so unachukua mali zangu unaenda kufurahisha nao mwanamume mwingine.
anatutumia. Uone anatutumia vibaya. Na alikuwa ameolewa already.
Sikuwa na anything ya kumfurahisha.
Unajifanya uko na pesa.
Sasa niko na tu nimpatie hiyo. Si nilimpa niliona nimpatie hiyo.
So uliona tu mpatie hiyo.
Unajua kwa hii situation, Jay, tunaongelea kwa hii situation, hiyo ilikuwa ni then. Mimi katika hiyo harakati sikuwa najua kwamba ameoleka, kuna mahali anakaa ama kuna mahali kuna kitu yangu alikuwa nayo, of which alikuwa na mimba yangu, hakuwahi niambia. So hiyo harakati bado alikuwa, mimi najua alikuwa ni msichana, tulikuwa bado tuko na ile upenzi yetu ya utoto. Akiniambia shika hii, fanya hivi. So mimi najua ni ile bidii yake ya kazi anafanya nini. Sasa saizi ananiambia ati nirudishiana mwenyewe. Si nilirudisha gari, nikarudisha mpaka logbook.
Na sipi hiyo title pia unafai kurudisha.
Si ni ukweli? Title deed gani? Title deed gani?
Mimi sitapanishiwa tena kwa sababu yako.
Usijaribu kuniletea hizi mambo mingi ati sijui na kunitishia tishia hapa sijui mambo na waganga na nini.
Mimi sina anything. Hapana, we rudisha.
Bana, watu tunaweza enda mpaka Kongo, mpaka Tanzania, J, na tujitoe kwa hizi shida mnajaribu kuniletea hapa za kunitisha tisha sijui na waganga na nini.
Unajua Stevo, mi wacha nikwambie, Ukienda Congo, Uganda ama Amerika, achana na Congo, Uganda hapa ni karibu.
Mhm.
Uende mpaka hata Dubai, uende mpaka hata Asia.
Mhm.
Chenye mimi najua ni kuwa vitu zangu zitarudishwa na mahali popote utakuwa lazima zitarudi.
Hakuna kitu niko nayo yako.
Mama Candy, hakuna venye unajifanya ni wewe ni sugar mami kwa Stevo unamsponsor na mali zangu.
Sikujifanya. Hiyo time hakuwa na kitu na alikuwa amenipatia promises mingi sana. So ile kumfurahisha ikabidi ni pia mimi nimpatie vitu zingine.
Kwa saizi hiyo ni hiyo, that was then. Bado ulikuwa ni msichana. Kumbuka vizuri Elizabeth, haukuwahi niambia tulienda na mimba yangu. Ukapotea. Hiyo ni ile wakati tunakuja tunaonana for like it one month, unaenda tena Elizabeth, tena unarudi tena, tena unaenda. Ukiniambia hii ni pesa yako ya kazi, niekee hii, niekee hii, nunua hii, hii ni yako nimekupatia. Then tena saizi unakuja unaniambia ati haikuwa yako, ni ya mtu mwingine, ati mrudishie mtu mwingine.
Mam ni manipulator na anatumia watu vibaya.
Can that happen? Can that happen? Haiwezi bana.
Mi situmii mtu vibaya.
Unatumia watu vibaya.
Wacha hapana Eliza.
Situmii mtu vibaya.
Mimi hata kwanza kuanzia leo.
Mm.
Hapana.
Kuanzia leo je, nasema kuanzia leo mimi story yake sitaki.
Steve, hapana. Iendangi hivyo. Wewe rudisha vitu za wenyewe.
Okay,
Mi sitaki kupanishiwa juu yako.
Kuanzia leo story yake sitaki. Mimi sitaki story zako.
Steve, ulikuwa umeahidi utakuwa na mabibi wawili ama ni aje?
Mi sitaki kupanishiwa.
Sikuwa na, hakuna hapo cha mabibi wawili. Huyu ndiye alikuwa hizo time kabla hata nijue alikuwa na huyu Candy.
Mhm. Mhm.
Hiyo time yenyewe tulikuwa na hiyo for promising future, juu nilikuwa naona nitamuoa. Akiniambia kwa kazi, akimalizana na masomo atafanya nini? Atarudi tutaishi. Ndio maana akanipatia hizi vitu, shika hii, jenga, fanya hivi, fanya hivi.
Mhm.
So saizi anakuja ati ananiambia zilikuwa za mtu mwingine. Baada ya kusikia hizo disaster zote, unafikiria mimi naweza ishi na yeye? Siwezi bana.
Sasa unaniruka pia wewe. Na nimekusaidia, ulikuwa chokora, nikakusaidia.
Hakuna, hakuna, siwezi. Hata kama ulinisaidia, hata kama ulifanya nini, siwezi.
Eh? Nikakusaidia ukakuwa mtu sasa hivi venye uko hivi.
Elizabeth, mimi na yangu na wewe sitaki hiyo story.
Mimi sitaki kujua venye mlisaidiana mkafikishana wapi.
Wacha kuniambia tatu, mimi sina title deed.
Kitu mimi nataka kujua title deed yangu iko wapi na nitaipata aje.
Usiniambie na usinitishe na kitu yote tunaisha.
Mimi nishakwambia
Okay,
Hiyo tu ndio maana tuko hapa.
title deed penye iko.
Mama Candy.
Mwenye ako nayo ndo huyu hapa hivi. Mnaweza muuliza.
Mimi sikumpea, wewe ndio ulimpea.
Mimi sina title deed.
Sasa si unafaa muitishe juu ni wewe ulimpea.
So unafaa wewe ndio umuidai, si mimi.
Ukijipendekeza kwake.
Na si ndio nishamwambia?
Mm?
Ndio nishamwambia.
Sasa si umuongeleshe arudishe vitu za
Sasa wewe
Unataka
wenyewe.
unamwambia ama unajipendekeza kwake?
nimuongeleshe aje tena?
Unajaribu kumdekeza kama mayai ndiye akuoe na vitu zangu.
Unamfund na vitu zenye hata si zako.
So bro, naomba tu nikuulize hiyo title deed yenye ulipewa, wewe mwenyewe ulikuwa unajua ako shule?
Hakuna kuoana. Niulize, ndugu yangu. Ni kweli.
Ulikuwa unajua ako shule?
Nilikuwa najua kwa shule na nafanya kazi part time.
Mhm. Mhm.
Ha.
Anafanya kazi part time.
Yeah, akiwa kwa shule.
Na saizi alikuwa ameolewa.
Mm.
Sasa ndio saizi nakuja kushangaa ati alikuwa ameoleka.
Mhm.
Unaona hiyo ni siri ya kwanza alinificha.
Mhm.
Ya pili ati kumbe alikuwa na mimba yangu.
Mhm.
Hiyo ni siri ingine.
Mhm.
Tena saizi anakuja ananiambia ndio mambo inachibuka last time ati ile gari nilikupatia, of which mimi nilikuwa nikijua ni sweat yake amechukua kwa loan, ati tena ilikuwa ni ya hapo mali alikuwa ameolelekea ya huyu kijana
Mm.
Na ningekwambia ukweli, hiyo mali ungetoa wapi?
Tyson. Hizo zote.
Hiyo pesa zenye uko nazo kuendea miraa ungetoa wapi?
Hata kama afadhali ungesema ukweli
Ungetoa wapi?
Mm.
ukijua hivi ndio venye kunaenda. Kama ni kukubaliana tukubaliane. Tulianza kuishi na wewe kwa shida sana, tukijuana tukiwa bado wadogo kwa shida.
Mhm.
Na mlikuwa bado pamoja.
Na bado tukisukuma. Mbona hiyo time haikubakia ati ni mali haikutuleta karibu?
Mhm.
Wewe ndo baadaye ukaanza kunisweet talk na vitu, kumbe ulikuwa na kitu fulani hidden agenda of which huko unataka kuniambia.
Mhm.
Nilikuwa nafanya for our good.
Ungeniambia nijue. Sitaki story zako Elizabeth, sitaki story zako Elizabeth bana.
Mimi sikuwa nafanya kwa ujinga ama kwa nini.
Mm.
So unaniruka, Steve, unaniruka.
Mimi sitaki story zako.
Sasa unajua mimi nashangaa
Unaniruka ndo uchukue huyu kinyangarika huyu.
Ananichukua je na mimi ni mtoto wake?
Huyu sasa ndo nakuja kupata story ni mtoto wangu.
DNA inasema mimi ni mtoto wake alafu ananiambia anichukue, ananichukua aje?
Unafikiria naweza ishi na yeye? Hii unafikiria hii si ni laana umeniletea?
Mkifanya mapenzi kwani hamkuwa unajua ni mtoto wako?
Ah, sasa.
Sikujua kwa sababu ulinificha, ungeniambia ningejua ingetokea wapi.
mambo ya mtoto na mapenzi inaingilia wapi hapa?
Eh?
Mimi chenye nataka Mama Candy, ongea na mtu wako ambaye ni Steve, afanye nini?
Usijaribu kuniita tena kwa vitu zingine kama hizi za kijinga jinga ati tena sijui kuja toa, kuja toa.
Anirudishie mali yangu.
Mm.
Je, sitaki hizo story.
Mama, hata mnaweza rudiana.
Kitu nilikuwa nikijua ni once and for all ni logbook.
Unajua kwa nini? Urudishe vitu za wenyewe, mrudiane.
Mhm.
Tulikuwa tumebaidiana tu kuoana, tulikuwa tumeshakuwa kimoja.
Hakuna mambo ya kurudiana. Hakuna mambo ya
Exactly.
Tulikuwa tuna date.
kurudiana.
Si hata kurudiana.
So mnaweza rudiana na mrudishe vitu za wenyewe.
Wakae tu pamoja
I'm done with
Mm.
sababu kwetu atakikani,
Hakuna haraka.
Mm.
kwetu atakikani. Mimi ukisharudisha vitu zangu unaweza enda place yote unataka.
Mhm.
Bora tu nisikuone home na pia babangu asikuone home.
Ile ujanja alikuwa nayo yakakaa nazo hizo miaka zote ndo mpaka aleleshe huyu mtoto.
So unaniruka niende wapi? Unasikia huyu baba huyu anitaki, pia wewe unitaki.
Na mimi sitaki kujua, mimi sitaki kujua.
Sasa mnataka niende aje?
Tafuta maisha yako.
Niende wapi?
Kila mtu atafute maisha yake. Mimi nishaondokea, niko na maisha yangu.
Mi sina anything sahi.
Utajipanga.
Sina anything.
Pia mimi sina kitu yoyote ati yako.
Mi nisharudisha kila kitu. Sina.
Jipange kivyako.
But si kuna title deed.
Okay, so okay, saa hii venye maneno iko, unajua umesikia yeye alifukuzwa, aliambiwa asipatikane huko. Na uko na title deed ya shamba yenye ako nayo na anafaa kurudisha. Unaweza
Je, naingilia wapi kwa hiyo story yake?
Naingilia wapi kwa hiyo story yake ya mali amefukuzwa? Mimi inanihusu na nini? Mimi niko na maisha yangu. Ile kitu nilikuwa nayo yake nilirudisha, niko na maisha yangu to live.
So unaniruka uko na maisha yako sahi.
I have my own life to live.
Ukinipromise uko unajua uko na maisha yako.
That was then.
Wewe ukinipromise uko unajua uko na maisha yako.
Baada ya kuniletea hizo shida zote saa hizi ndo nataka kufanya ati mimi nikae na wewe.
Hata mama alitumia watu, hii ni karma, instant karma.
Unafikiri inawezekana? Ah,
Juu venye ulitumia
Sasa
haiwezi bana.
watu, kubali tu ulipe na urudishe vitu za wenyewe.
Siwezi. Siwezi kaa na wewe totally, siwezi.
Si uko na nguvu, uko healthy, uko na mikono, unaweza enda uajiriwe. Hata unaweza anzia kwa mama fua.
Siwezi. Hata ndajuaje labda hiyo masaa ulikuwa unakaa na baba yao Tyson tena hata ulikuwa labda na mwanaume mwingine hata huko.
So unaweza ongea hivyo wewe?
Ai.
After kukuosha unaweza ongea
Mimi
Ai,
hivyo?
So Mama Candy unataka mrudiane na Steve?
uliosha nani? Uliosha nani?
Mi sina pali naweza enda. Baba ya huyu si amenifukuza, hataki kuniona kwake. Option si ni huyu. Juu yeye ndo alikuwa amenipromise.
Mimi ni nguo ya mtumba ndio option. Ananiita mimi ni option.
Wow.
Mimi ni nguo ya mtumba ati sasa option ni huyu. Bana, mimi siwezi ishi na wewe.
Mama Candy, ongea na your brand new second hand anirudishie vitu zangu.
Tafuta maisha yako.
Hey.
Sasa mimi nitaongeaje naye Tyson? Si ndio huyu hapa hivi.
Juu unajua
Mimi nimejaribu kubembeleza arudishe.
kwetu hautakikani, na chenye inakuweka sasa ukue kwetu ni hizo mali zangu ambaye ni hiyo nini, hiyo title deed.
Haezi
Ukishanipea hiyo title deed, mambo iko sawa. Unaweza enda tu place yenye unataka kwa your brand new second hand, mkae tu na yeye, muishi na yeye pamoja.
Jay, nakuuliza.
Sawa, nitajaribu kuongea na yeye.
Tafadhali Jay. Naona time ni kama iniruhusu mimi kukaa hapa.
Nitajaribu kuongea na yeye Tyson.
Tafadhali niko na shughuli za kufanya na ile kitu nimeitiwa hapa ni kama imeisha.
Ndio huyo analia time.
Tafadhali mi naomba mni release tu nitoke hapa niende shughuli zangu.
Imeitiwa na hujapeana title deed.
Sasa unajua kitu yenye
Title deed gani tena mimi niko nayo? Nimesema mimi story za Elizabeth sitaki. Na hakuna kitu yote yake yenye niko nayo. Nilisharudisha gari na logbook, niondoeni kwa story zako.
Surudishe tu hiyo, tutaenda kuanza maisha upya vizuri tena.
Wacha kuniuliza nirudishe nini? Unaanza maisha na nani?
Na wewe.
So sasa hiyo unataka hiyo time ya yote ya land nini nini au ulikuwa umemwahidi mtaanza maisha na yeye?
Hiyo ilikuwa tu ni then. Akiniambia kwa kazi. Boyfriend wangu shika hii, nakupatia hii, sukuma hii, eka hii, fanya. Tena saizi hizo story zote nakuja kusikia hizi vitu zote zilikuwa ni za wizi chini ya maji na hawezi niambia.
Lakini kwani si urudishe, kwani huko
Wewe unafikiria mimi naweza muweka?
Lakini
Rudisha
umejipanga vitu
Narudisha nini?
Jay,
tu.
yako?
Nini yake narudisha?
Steve, we ni mwanaume kama mimi.
Eh.
We unakubali aje kufanyiwa hizi 1 2 3 na mwanamke bwana? Unajua kama mwanaume lazima ujitume, lazima ujifunze kujitegemea.
Hiyo nilikuwa najituma na vitu zingine, lakini sasa hiyo yeye kuleta hiyo ilikuwa ni ujinga wake na mapenzi yake ndio ilimtumbukiza hivyo.
Si kukatalia mali ya mwanaume mwingine.
Ndamwambia tu kweli. Next time know how to control your lovings and everything. Tafadhali wacha tu niseme hata kama ni ya uchungu na initoke. Sasa saizi usikuje hapo uniambie ati sijui fanya hivi, rudisha hii, ile nilikuwa nayo nilirudisha.
So unamea pembe kwa sababu unajiona uko na nini?
Sitaki story zako.
Rudisha title deed ya wenyewe.
Wewe unajua shida yako mama.
Arudishe na muanze muendelee na maisha.
Tuendelee na maisha.
Eh, anaweza anza kukua mtu wa kufua nguo.
So sasa hii tena unataka kurudi kwa Steve.
Si nataka, alikuwa amenipromise. So narudi kwangu.
Unarudi kwako. Na huku mahali ulikuwa huko hiyo place ingine.
Hiyo place nilikuwa tu juu ya mali na sasa juu kila kitu imechukuliwa.
Lakini roho iko huku.
Siwezi kaa hapo.
So roho iko wapi?
Roho iko hapo kwa Steve.
Mimi hizo maneno sidhani.
Sasa
Wa.
Niko na hii swali Jay. Na nirudi nikae na huyu. Nimchukue tukae na yeye. Namchukua pia huyu Candy nikae na yeye.
Ah, mi siko.
Itakaa aje kwa hiyo nyumba, tutakaa aje?
Mi siko.
So Candy unakubaliana
Mi hata venye mama alifukuzwa, hata mimi nilirudi ninakaa kwangu. Niko na kwangu, hata nikae tu kwangu nianze maisha. Hata tukitoka hapa mama hata sitaki kujua anaenda wapi. Akitaka kurudia na Steve Kinywa, ni shauri yao. I'm good.
Wa, yes, Steve Kinywa.
Sasa mimi Steve, huyu ni nguo yako ya mtumba. Chukua mali yako kae na yeye, mimi unipe mali yangu. Mali yako ni Mama Candy.
Oh. So ni kuexchange tu achukue.
To exchange. Achukue mali yake aende nayo, mimi anipe mali yangu. Hiyo ndio kitu yenye iko. Hii wewe pia mambo ya kubembelezana sijui Steve mara oh nataka unioe nini nini. Unaenda kujitetea.
Si venye roho yake iko hapo.
Unaenda kujitetea na title deed yangu na vitu zangu. Hiyo haifai.
Kidogo tu niseme kitu Tyson. Elizabeth, kuna kitu tu moja nataka nikwambie na nilikuwa nimejaribu kugusia kitambo. Unasema huna mahali pa kuenda kwa saizi. Ha? Hauna mahali pa kuenda kwa sababu ya makosa zako, si ni ukweli?
Mi sina. Si makosa
Karma.
Eh?
zangu.
Ni makosa zenye umekuwa ukifanya. Ndo zinakurudia. Sasa hauna mahali pa kuenda. Sasa umeona sasa unidandie mimi. Niko na kitu moja ya kukupatia. One condition. Kama utataka tukae na wewe tena, Mambo ya title deed hiyo unataka sahau. Hiyo ndio kitu naweza sema.
Sasa nitasahau aje na ili hali ni ya Tyson.
So kama anataka kama
Usiniambie ni ile hali ni ya mtu, mambo ni mawili.
Hiyo title deed ni ya Tyson.
Utakaa na mimi ama nipatiane title deed tu, utafute maisha yako.
Under that.
Mambo ni mawili. Ukikaa na mimi, nothing to do with title deed.
Sasa unajua ndugu, title deed ni yangu, si yake. Na yeye ni yeye. Sasa wewe unaweza kaa na yeye kwa sababu kwetu hatakikani, lakini title deed zangu utarudisha.
Kwa vitisho Tyson saizi nimesema sitaki vitisho na sitatishika na kitu yoyote. Hiyo ni condition yeye ndiye amenipigia simu na ndio nimekuja hapa mpaka mbele ya Jay niseme tu na niseme tu waziwazi.
So kama hakuna kurudisha, kama hakuna title deed, hakuna kukaa na Mama Candy.
Hakuna, tunakaaje? Tunakaaje after all this amenipitisha through, mimi najilipia na nini kwake?
Si mtu samea mtu mwingine.
Ndio maana nimekusamea, nikakwambia, ndio maana nimemsamea Jay, nikamwambia kama anataka nikae na yeye.
Kuna msamaha.
Hakuna mambo na title deed nampatia. Hivyo.
Si mimi unanipe, unarudishia Tyson.
Unajua Mama Candy,
Unaweza rudisha, tuanze upya, tunaweza fanya kazi.
Hiyo ndio kuanza upya nayo nimekuambia.
So
Jay, mimi mahali naona juu hata last time niliongea na Mama Candy nikamuita mpaka na Candy nikaita mpaka babangu nikawakalisha chini anirudishie vitu zangu, alikataa. So sasa hii mimi pia nashtuka tena akizidi kuzingatia kuwa hiyo title deed alipea Steve ndio Steve amuoe. Kumaanisha alianza kuplay babangu kutoka kitambo. Na kwetu juu amefukuzwa. Na sasa hii mali tumefika mpaka sasa hivi unaona anajaribu kuongelesha Steve, Steve anakataa. Mimi Jay, kitu moja mimi naaminia ni kuwa daktari ndio ataweza kunisaidia, sababu hii kiburi yenye Steve ako nayo, hii kiburi naona kama daktari ndiye atakuja, sababu ni kama amesahau
Steve, rudisha. Unataka daktari aitwe.
Wacha nikuwe na kiburi venye mtasema, lakini mimi nimekupatia tu option. Steve, Tyson siongei na wewe. Tafadhali. Na nadhani kwanza wewe kwangu wewe ni mtoto. Sasa mimi sitaki kubishana na wewe.
ni sawa, mimi ni mtoto lakini uko na mali yangu.
Hii na address Elizabeth. Manake yeye ndiye alikuwa akiniletea hiyo kitu.
Hiyo mali yangu ndo nataka.
So yeye ndo namuaddress na nikimwambia tafadhali under my condition.
Na mimi nakuomba Steve, rudisha tu.
Wacheni kunitisha sijui na mganga sijui nini ni, sitaki hizo.
Daktari ataitwa hapa hivi.
Hizi ni petty petty things.
Hiyo condition yako huwezi rudisha vitu za wenyewe alafu umuitishe kitu yake.
Jay,
Wewe ndio muitishe.
unajua hata Mama Candy alikuwa na kiburi hivyo, akajisahau kuwa kitu adhabu yenye alipata last time.
Hapana bwana, hapana.
Huyu pia the same same kiburi amekuja nayo na tena amesahau.
Kuna mi
So mi Jay, mi chenye naona kuliko maneno mingi, unajua mi si mtu wa maneno mingi. Mi chenye mi nataka ni haki yangu, haki yangu yenye Mama Candy aliamua kwenda kumpatia, na hiyo ni title deed. Juu amekataa, na pia Mama Candy bado ni kana kwamba bado anampenda. Wewe chenye ufanye, tuite daktari kuliko kupoteza time.
Sawa. So unakubali?
pia mimi basi ndaita daktari wangu.
Utaita daktari wako?
Ah.
Sawa basi. Ni sawa. So Mama Candy uko sawa tukuita daktari?
Mimi sina neno juu mimi sina anything. Mwenye ako na vitu ni Steve.
Candy uko sawa?
Niko sawa. Vitu zirudi, watu wajipambanie tu.
Sawa basi, acha tuite daktari.